Mama huyu kwa muda wa mwaka mzima alikuwa na uvimbe kutoka Simiyu. Anasema alikuwa anaugusa uvimbe wake kabisa.
Mwaka mzima. Ndio.
Lakini mara baada ya maombi anatazama uvimbe hakuna, mtume.
Mama, tafuta uvimbe.
Haupo, nimepona na mguu ulikuwa unawaka moto sasa hivi tu.
Ulikuwa unawaka moto?
Mguu nilikuwa nikimwagia maji hapo.
Unaumwagia unawaka moto.
Na tumbo nilikuwa na uvimbe hapa.
Tafuta uvimbe mama.
Haupo, nimepona.
Kabisa.
Haupo.
Umekutesa kwa muda gani?
Kwa mwaka mzima nimetoka Meatu Simiyu.
Umetoka Meatu. Tafuta sasa.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Lakini pia mtume, mama huyu hapa kwa muda wa miaka 20 alikuwa na uvimbe kutoka Kagera.
Miaka 20.
Ndio, anasema amekuja hapa alikuwa anautafuta, lakini pia alikuwa na maumivu. Uvimbe alikuwa anaugusa, lakini mara baada ya maombi anatafuta, anasema hakuna uvimbe tena.
Ndio. Mama, tafuta uvimbe.
Hakuna uvimbe.
Tafuta vizuri.
Hakuna uvimbe, Nimevimba hapa.
Kabisa. Ulikuwa umevimba?
Sana.
Nani amekuponya?
Nilikuwa sili chakula, nikila chakula na vimba sana.
Sasa hivi
Hakuna uvimbe.
umetoka wapi?
Nimetoka Kagera Kyerwa.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Apostle, kuna kitu kimetokea.
Nini kimetokea pale?
Muujiza mtume, binti huyu anasema alifika hapa akiwa amebanwa na kifua.
Amebanwa na kifua.
Amebanwa na kifua na miguu ilikuwa imevimba sana.
Ndio.
Tatizo hili limemsumbua kwa muda wa mwaka mmoja.
Alikuwa anashindwa kufanya nini?
Alikuwa hawezi kuwema na alikuwa hatembei vizuri, miguu imejaa sana.
Ndio.
Sasa hizi mara baada ya maombi miguu ile yote imenywea na kifua kimeachia.
Mama, fanya hivi, fanya. Ulikuwa huwezi kufanya hivi.
Yaani miguu imevimba nikiwa hapa, lakini kifua kimeanza kunibana toka mwaka jana.
Tafuta sasa.
Kimeacha ni chepesi.
Miguu sasa.
Miguu imenywea.
Njoo. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Sikiliza.
Listen.
Cheki mwili wako.
Check your body.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Do what you're unable to do.
Tayari Yesu amekufungua.
Already Jesus have delivered you.